You are not growing spiritually if you are operating under sin.
Haukui kiroho kama wewe unatembea katika dhambi.
It is a deception to believe that you are matured
Huo ni uhadaifu. Kuamini kwamba umekomaa
if you are tormented with sin inside of you.
kama unateswa na dhambi.
The first major angle of maturity,
Eneo kubwa la kwanza la ukomavu wa kiroho ni wewe kushinda dhambi.
spiritual maturity, is you to overcome sin. Wala usitutishe na kunena kwa lugha.
Don't disturb us by your speaking in tongues.
Usitutishe na uhubiri wako.
Don't threaten us by your evangelism.
Eneo la kwanza linalo tafsiri ya kwamba umekuwa kiroho
The first area that interpret that you have grown spiritually is a place where sin is coming.
ni mahali ambapo uovu unakuja. Baba, mke wako yuko mbali na wewe hapa Dar es Salaam, wanawake wanakutafuta, lakini unakataa, unakaa mbali na dhambi hiyo.
Women come to you, but you say no. You stay away from that sin.
Una uwezo wa kushinda.
You are able to prevail.
Unajiepusha na uovu,
You avoid yourself from sin, wickedness.
unajiepusha na dhambi.
You avoid wickedness and sin.
Oh my God, that is maturity.
Mungu wangu, huko ndiko kukomaa.
Hata kama una kanisa na unanisikiliza,
Even if you have a church and you are hearing this,
hata kama una huduma, ni mwimbaji, I don't know wanakuita nani,
even if you have a ministry and whatever they call you,
kama kwenye eneo la mahusiano na Mungu umefeli bado hujakuwa, hata kama unasema lugha za mbinguni na za malaika.
if in the area of relationship, even if you speak the language of the angels in the heaven.